كربلاء يا حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا. طاق الهدى لمرآك نارا تكويني، هانا الردى للقاك يا نور ديني. كل يوم جرحه بات يدميني، فيه قد طاب النداء قم يا مهدينا.
Sayyidina Al-Hussein alayhi salam na mapambano yake dhidi ya bid'a. Sote twaelewa ya kwamba Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi wasallam, na kama ilivyo Qur'ani, ametukataza sana na ametuonya sana katika swala la bid'a. Kama anavyosema katika moja ya hadithi, anasema man fassara al-Qur'ana bira'yi falyatabawa maq'adahu minan nar, yule ambaye anaitafsiri Qur'ani kwa mawazo yake, kwa fikra zake, basi na andae mahala pake motoni, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo linaloleta uzushi na farka ndani ya umma, ndani ya dini. Kwa hivyo bila kupoteza muda, tunaye Samahat ya Sayyid Aidarus, tunamkaribisha hapa ili aweze kutuwakilishia mada yetu. Falyatafadhal mashkuran baada salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والرداء. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة الشيخ، سماحة أو السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman allama al-Quran, khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimu al-wazna bil-qist wala tukhsiru al-mizan. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kama mlivyotangaziwa kabla ya leo, vile vile kama Ilivyoelezewa na mtangulizi wa hafla, mada ya mihadhara yetu itakayokuendelea hapa itazungumzia kuhusu thaura au mapinduzi au harakati za al-Imam al-Hussein alayhi salam katika mapambano yake na uzushi au zinazoitwa bid'a. Tunataka kuangazia upande huu katika kuielewa haraka hii ya Ashura na haraka hii ya Karbala ilikuwa na mchango gani katika kukabiliana na kitu kinachoitwa ibtidaa au bid'a, uzushi. Lakini kwa leo nilikuwa nataka kufungua mihadhara yangu na utangulizi. Utangulizi kama huu wazungumzia abadu thawra al-Husainiya. Nimewahi kuzungumza mara nyingi kwamba al-Imam al-Hussein ana sifa nyingi kama vile maimamu wengine, lakini sifa iliyojitokeza zaidi kwa al-Imam al-Hussein ni sifa ya ash-shahid, ni sifa ya athair. Karbala na Ashura pia iko na sifa nyingi, lakini sifa iliyojitokeza zaidi ikitajika neno la Karbala au likitajika neno la Ashura, akili za waumini moja kwa moja zaenda kwenye sifa ya ashahada na sifa ya athaura. Na ndio utaona hata wakati tukimzuru tunamwambia assalamu alayka ya thara Allahi wa ibn thari, au tunamwambia assalamu alayka ayyuha shahid wa ibn shahid, au tunamkhutubu kumwambia ya shahida Karbala. Thaura, shahada ya al-Imam Abi Abdullah al-Hussein alayhi salam ilikuwa inalenga pembe nyingi, angles nyingi sana, na hizi ndio naokusudia kuziita abadu thaura al-Husainiya. Thaura haikuanzwa na al-Imam al-Hussein katika maumbile haya. Haraka za mageuzi hazikuanzia Karbala wala Ashura, bali zilianzwa na mitume waliokuweko kabla ya babu yake al-Imam al-Hussein alayhimussalam. Lakini msingi twafaa tujiulize, kwa nini mageuzi? Kwa nini mapinduzi? Kwa nini katika maisha ya binadamu hapa ulimwenguni pawe na dharura ya kuweko mageuzi, pawe na dharura ya kuweko viongozi wa kuleta mapinduzi? Kwa nini?
Majibu yake tutayapata katika sura niliyoianza kuisoma, Mwenyezi Mungu alipotuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman. Ar-Rahman allama al-Quran. Mwenyezi Mungu ameanza na sifa au jina katika majina yake mengi, ametagua jina la Ar-Rahman kuianza sura hii, na hata sura yenyewe inaitwa Suratu Ar-Rahman. Nini maana ya Rahman? Na kwa nini au kwa hikma gani kutaguliwe jina la Rahman kuanzia sura kama hii? Aliulizwa Al-Imamu Sadiq alayhi salam kuhusu jina la Ar-Rahman na Ar-Rahim na tofauti ya majina haya mawili. Akajibu kwa ibara, kwa lugha, kwa maneno mafupi sana yenye maana makubwa. Akasema Ar-Rahman ismun khas li sifatin amma. Narudia, Ar-Rahman ismun khas li sifatin amma, na Ar-Rahim ni ismun am li sifatin khassa. Mungu peke yake unamuita Rahman, asiyekuwa Mungu hawezi kuitwa Rahman. Kwa lugha nyingine, katika majina ya Mungu kuna majina ni ya Mungu peke yake, hakushirikiana na viumbe wake, kama Khaliq, muumbaji. Huwezi kumuita binadamu kama wewe au kiumbe mwingine Khaliq. Rahman ni katika majina ambayo hakuruhusiwi kuitwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ndio Al-Imam Sadiq atuambia ni ismun khas, ni jina makhsusi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lisifatin amma, lakini maana ya jina hili halihusiani na watu ama kundi fulani. Ndipo pale walimu wetu wa zamani waliokuwa wakitusomesha Qur'ani, wakitufanyia tarjuma kwa Kiswahili, kuna tafsiri tofauti tofauti za kufasiri Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika baadhi ya tafsiri hizi ambazo zilikuwa ni maarufu sana katika maeneo ya kwetu, walikisema Ar-Rahman, yule Mungu ambaye anarehemu wema na waovu ulimwenguni. Wakifasiri Ar-Rahim, yule ambaye atakayekurehemu wema peke yake kesho siku ya akhira. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana rahma sampuli mbili ama aina mbili. Ana arrahmatul amma, ana na arrahmatul khassa. Ana rahma ambayo haitagui, haibagui. Hata wale wanaompiga vita Mwenyezi Mungu anawapatia rahma hii. Ana na rahma la ameihusisha kwa waja wake aliyowapenda na aliyowakubali peke yake. Pale unapoomba katika dua Kumail, ukianza Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam anatufundisha tuseme vipi? Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay. E Mola, mimi nakuomba wewe kupitia sifa ya Rahman, yani kwa ibara nyingine Birahmatika, kupitia sifa ya rahma. Rahma ipi? Al-amma au al-khassa? Sema allati wasi'at kulla shay, rahma ambayo imeenea kila kitu, wanyama, binadamu, majabali, miti, makafiri, Waislamu, waliotii maasi. Mwenyezi Mungu anawapa riziki, Mwenyezi Mungu anawapa oxygen, Mwenyezi Mungu anawapa maisha. Hawa tunaoishi ulimwenguni sote tuko katika neema za Mwenyezi Mungu. Ar-Rahman, huyu mwenye sifa hii, allamal Quran, khalaqal insan, allamahul bayan, ash-shamsu wal qamaru bihusban wan najmu wash-shajaru yasjudan. Hapa kuna fikra ya kimsingi mpaka tutulie tuielewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuambia katika aya hizi kwa ufupi kwamba yeye ameumba maumbile haya, ulimwengu huu na kila kilichomo ndani, akiwa mmoja wao ni binadamu na wengineo. Amegawanya neema zake. Mwanadamu amemuhusisha na neema nyingine ambazo viumbe wengine hakuwapatia, na yote hiyo ni kupitia rehma yake alwasia. Isitoshe, sisi kama Waislamu tunaamini kwamba haya maumbile hayakuja hapa katika wujud kama wanavyodai wengine sudfa, bali kuna Mungu aliyeumba. Ar-Rahman yaenda mbele ya hapo. Ar-Rahman yatuambia Suratul Rahman, sio tu haya maumbile na kila kiliomo ndani kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, bali harakatul kaun, harakati zote za ulimwengu zinatembea kwa mujibu wa kanuni na sunan aloziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote zinalenga kitu kinachoitwa tauhid ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa anatuambia ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Lile jua nyinyi mwaliona tu asubuhi linajitokeza upande fulani na linapotea upande wa pili, lakini jua liko kwenye haraka, kuna movement fulani katika jua. Mwezi uko kwenye haraka, miti hii inaomea, mimea iko kwenye haraka. Maji ya bahari nyinyi mwaona kunapatikana kitu kinachoitwa almadu waljazr, kujana kufuma, ni haraka. Nyinyi mwaziona zile haraka ni haraka za kikawaida, lakini ile ni ibada, zote ziko katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Tazama suratu Yasin, Mwenyezi Mungu atuambiaje katika kueleza harakatu shamsi na harakatul qamar? Atuambia la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Jua katika haraka yake halikiuki mipaka, halidhulumu. Ndio maana ya kukiuka mipaka. Halikiuki mipaka yake likaingilia katika mipaka ya mwezi, na mwezi katika haraka zake haukiuki mipaka yake ukaingilia katika maeneo ya jua. Na zote hizi ziwili ziko katika anga, zinaogelea na kutembea kwa mujibu wa kanuni za Mwenyezi Mungu. Alituambia ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Maulama wanatuambia an-najmu Ni aina ya miti pia, ni ashjar, aina ya mimea midogo. Na shajar katika lugha ya Kiarabu unaitwa mmea ulio mkubwa. Anataka kutuambia pia hii mimea alamun nabat iko katika ibada ya Mwenyezi Mungu inayoitwa sijda. An-najmu wash-shajaru yasjudan. Nenda tena kwenye Suratul Jumaa kidogo, nitawaomba muwe na subra, nitakuja kuziunganisha hizi sasa hivi. Suratul Jumaa yatuambiaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi almalikil qudusil azizil hakim. Yusabbih, tasbih. Ni kipi kinachomsabih Mwenyezi Mungu? Ma fi samawati wa ma fil ardh, kila kilichomo kwenye nini? Mbingu. Sasa mwezi, jua, nyota, na tunaoyajua na tusioyajua, kwa sababu ulimwengu wa samani alamun wasi'. Mpaka sasa mwanadamu hajamaliza kugundua kila kiliomo katika mbingu. Mungu atuambia ma fi samawati, ziko katika kumsabih Mwenyezi Mungu. Wama fil ardh, sio binadamu peke yake, kila kiliomo katika ardhi ziko katika harakatu tasbih. Na aya nyingi za Qur'ani utazipata zazungumza mazungumzo hayo, mathalan walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardh, ziliyoko mbinguni, ziliyoko ardhini, katika Suratul Nahli zote zinamsujudia Mungu. Sijda, tasbih. Katika aya nyingine nafikiri ikiwa sikukosea ni Suratul Isra, Mwenyezi Mungu baada ya kueleza kwamba kila kiliomo katika mbingu na ardhi ziko katika tasbih, ziko katika sijda, lakini akasema lakin la tafqahuna tasbihahum, nyinyi binadamu hamuelewi. Mnapomuona mnyama uko katika tasbih hamwezi kuelewa tasbihi zile. Mnapomuona mmea uko katika tasbih hamwezi kuelewa tasbihi zile. Mnapoona jua, mwezi, nyota ziko katika kumwabudu, ziko katika sijida, hamwezi kuelewa. Lakini viumbe hivi, na siku Mungu atakapokufungua pazia, hapa katika dunia tumewekwa pazia nyingi, hatuyaoni mambo vile yalivyo. Siku itakapokufunguliwa hii pazia, tukaja tukaona mambo yalivyo, alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamuna kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Mwenyezi Mungu asema wallahi lau muna ilmu al-yaqin, hiyo ninayoisema ya kuondoshwa hizi pazia, mungeuona moto wa jahannam hapa duniani kabla hamujaenda akhira. Upo, uko mbele yenu, hamuoni tu. Law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahima huna fi dunya thumma latarawunnaha hunaka fil akhirah aina al-yaqin. Kuna ru'ya mbili hapa. Mwenyezi Mungu atuambia latarawunna al-jahima, mutaiona jahim lau mulikuwa maona hapa duniani. Thumma, na thumma inaonesha masafa, baada ya muda, latarawunnaha aina al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka alyawma hadid. Tutakapo kutoka katika makaburi tukaiona hali vile ilivyo, tutahutubiwa na maneno haya, tutaambiwa mulikuwa muko katika ghafla, niyo naita pazia, muko katika giza, muko katika ghishawa, hamuyaoni.
Fakashafna anka ghitaak. Mwenyezi Mungu asema leo hii kifiniko tumeondosha, hii pazia tumeondosha. Fabasaruka alyawma hadid, leo mato yako yaona hali halisi vile ilivyo. Naam, kuna baadhi ya binadamu hapa duniani hufika marhala hii ya kuyaona mambo yalivyo, baadhi wachache wale waliotaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtakumbuka na mimi maneno maarufu ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib aliposema, Allahumma salli ala Muhammad, wallahi law kushifa li alghita'u mazdadtu yaqinan, lau itafika siku hiyo wakashafna anka ghitaaka, mimi sitakuwa na tofauti katika kuyaona mambo ya siku ya Kiyama na ninavyoyaona leo, sioni tofauti. Mazdadtu yaqina. Naam, rudia khutba katika Nahjul Balagha inaoelezea wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapoenda katika pango kuabudu kabla hajapewa utume, katika ile ghar, ilikuwa haendi mtu mwingine isipokuwa tu Nana Khadija wakati anapowapelekea chakula, na akimshika mkono Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib akimchukua akaenda naye. Siku moja walipoenda naye, yeye mwenyewe aeleza katika khutba ya Nahjul Balagha, wakati amekaa na mtumi, mtumi wafanya ibada zake na yeye ni mdogo, amekaa karibu na yeye, akasema fasami'tu ranna, nikasikia mgongo. Nikamuuliza, ya Rasulullah, ma hadhihi ranna, huu ni mgongo wa nini nausikia mimi? Mbona nasikia sauti mimi? Mtume akamzungukia Amir al-Mu'minin akamwambia, innaka tasma'u ma asma'a wa tara ma ara illa annaka lasta binabiyin wa innaka lawazir. Amwambia, ya Ali, wewe wasikia ninayosikia mimi na wewe waona ninayoona mimi. Tofauti yangu mimi na wewe, wewe si mtume. Ali bin Abi Talib hakuwa mtume, ni propaganda tu. Nasi katika Nahjul Balagha mtume anamwambia illa annaka lasta binabiyin, wewe si mtume, wa innaka la wazir, wewe ni msaidizi wangu. Napenda mushike hapa, innaka tasma'u ma asma' wa tara ma ara. Kwa hivyo harakatul kaun, ulimwengu wote uko katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa nasi ya hizi aya Mwenyezi Mungu anatuambia ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Mwanadamu peke yake katika maumbile haya, katika rehma aliyoitoa Mungu, mwanadamu peke yake amepewa uamuzi wa kukiuka ule mstari aliochorewa na Mungu. Mwanadamu peke yake. Hakuna katika maumbile haya, tukiondosha majini ambao ni ulimwengu hatuwezi kuwasiliana nao kiasi hiko, hatuna taksim, mgawanyiko huu ulioko kwa binadamu. Hatuwezi kusema katika mimea kuna kufar, kuna na muslimun. Hatuwezi kusema katika wanyama, katika hayawanat kuna kufar, kuna na nani na muslimun. Kuna maasi, kuna na wale ambao wanatii. Hakuna mgawanyiko huu. Mgawanyiko huu peke yake uko kwa wanadamu. Waliobaki au zilizobaki zote Mwenyezi Mungu asema hazikiuki mizani. Wassamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Mizani inayozungumzwa hapa katika samaa ni ile walan tajida li sunnati llahi Tabdila walan tajida lisunnati llahi tahwila. Zote zinatembea, ndio ile la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-lailu sabiqu nahar. Kila kiumbe kinatembea katika laini yake. Nyuki ameumbwa anatengeneza asali. Hakuna siku nyuki atatengeneza asali iue binadamu isipokuwa kuingie kati mwanadamu. Hakuna siku nyuki atatengeneza asali iwe itamuua nani? Mwanadamu, au italeta madhara katika dunia, ila mwanadamu aingie kati katika ule uundaji wa nyuki ndio asababishe mauaji ya nani? Ya binadamu. Hakuna siku ng'ombe, mbuzi, ngamia watatoa maziwa Mungu aliowapangia wawe wakipeana maziwa hayo ambayo yatakuja kumnufaisha mwanadamu, maziwa hayo yaje kumdhuru mwanadamu, isipokuwa ikiwa binadamu ataingilia kati katika ubunifu wa maziwa hayo. Ukibaki katika maumbile ya Mwenyezi Mungu na ubunifu wa Mwenyezi Mungu, yatabaki katika lan tajida lisunnatillahi tabdila. Mwanadamu peke yake Mwenyezi Mungu amemwekea pia mizan. Soma mbele alipomwambia wasamaa rafa'aha wa wada'al mizan, aya ilifanya iltifati kamkhutubu mwanadamu ikamwambia alla tatghaw fil mizan, nyinyi wanadamu musikiuke hii mizan. Mbingu haikiuki, ardhi hazikiuki, zote ziko katika tasbih, zote ziko katika sijda, zote ziko katika taa, zote ziko katika harakatu tauhid. Lakini wewe binadamu utakuja ukiuke, uondoke katika ile laini aliyoichora Mwenyezi Mungu ambayo mwanadamu atakatembee juu ya laini hiyo. Ile laini Mwenyezi Mungu alomwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, waambie wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Waambie hii ndiyo barabara yangu. Sisi tuna barabara katika ulimwengu, kama vile jua wanatuambia lina mihwar, ama mwezi kuna mihwar, ama hizi nyota zina mihwar, kuna orbit ile inatembea haitoki pale. Na mwanadamu amewekewa mihwar, lakini mihwar ya mwanadamu ambiwa tembea kwa maamuzi yako, hatukupelekeshi kinguvu. Haya mengine hayana maamuzi, yanatembea kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu akakwambia wahadainahun najdain. Ndio Mwenyezi Mungu akakwambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumemuonesha barabara, tukamuongoza, tukamwambia wewe tembea hapa, lakini uamuzi ni wa nani? Sasa binadamu kwa sababu ya kupewa uamuzi, na sitaki kurudia nilozungumza mwaka jana, binadamu kwa sababu ya hawa ya nafsi iliyoko ndani ya nafsi yake, binadamu kwa sababu ya waswasi wa Iblisi na sheitan, huja akatagua barabara nyingine sio walioambiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapotoka kwenye barabara hii, ndipo tunapata jibu letu, ndipo huhitajika kitu kinachoitwa mageuzi ama mapinduzi ama thaura. Thaura katika Uislamu inamaanisha i'adatul insan almunharif ani siratil mustaqim ila siratil mustaqim. Thaura katika Uislamu inamaanisha kumregesha mwanadamu aliyetoka katika barabara ya siratil mustaqim, tumregeshe katika siratil mustaqim ili apate kuungana na maumbile mengine yote, waende katika safari ya kwenda katika msingi wa tauhid. Na hapa ndipo utakuja kuona kila baada ya kipindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akileta mitume na anbiya. Binadamu wakiatiliwa kwa muda mrefu walikijisahau, walikipotoka, walikipekeshwa na Iblis na shahwa, wakaja wakajishtukia hawako tena kwenye siratan mustaqima, wako kwenye barabara nyingine. Inabidi kuteremshwe vitabu upya, inabidi kuteremshwe mitume upya. Kazi ni kuwaregesha watu katika siratan mustaqima. Hii ni kwa ufupi ndiyo falsafa ya thaura, au ndiyo maana ya thaura katika Uislamu. Thaura, mageuzi, mapinduzi katika Uislamu ni kinyume na fikra za wengi katika sisi Waislamu na wengi zaidi ambao wanauelewa makosa Uislamu kwa malengo yao au kwa sababu ya makosa yetu. Leo thaura, mapinduzi, mageuzi inafahamika fujo, inafahamika faudha, inafahamika mauaji ya ovyo, inafahamika mpaka mwisho. La, mitume hawakuja kuua. Mitume hawakuletwa na Mungu kusababisha umwagaji damu katika ardhi. Mitume wamekuja kumregesha mwanadamu ambaye amekosa ubinadamu wake katika ubinadamu wake. Mitume wamekuja kumwokoa binadamu, hawakuja kumwangamiza binadamu. Abu Abdullah al-Hussein alayhi salam, yaumul ashir min Ashura, siku ya 10, majeshi yashajipanga upande wake na watu wake wa idadi ndogo na upande wa pili na idadi kubwa. Amesimama kwa muda peke yake, amepigwa na mshangao, yuwatizama upande wa pili na huku yuwalia, wasema ad-dumuu tanhamir ala khaddai, wamuona vile matozi yanavyoteremka katika macho yake. Baadhi wakamfuata kumuuliza, ya Aba Abdullah, umeingiwa na hofu ya mauti? Taswira kama hizi, kila mtu binadamu wa kawaida, kisha kusimama wewe ukaambiwa sasa hivi wenda katika mauti, lazima nafsi ya kibinadamu inaingia katika hali ya nini? Ya hofu, hususa tukiwa sisi kama binadamu wa kawaida. Wakafikiri kwamba yuwaogopa mauti. Sikilizeni jibu aliowajibu, asema na walilia hawa. Kwa nini ya Aba Abdullah wawalilia? Asema sayadkhuluna an-nara bisababi, wataingia motoni kwa sababu yangu, na mimi sitaki waingie motoni. Ajaribu kuchelewesha na kuwanasihi na kuwarai, musiniue, la taktuluni, musibebe damu yangu, damu mzito hii. Azungumza nao, awafuata wakubwa kina Umar ibn Saad, kina mpaka mwisho, awanasihi mpaka mjadala maarufu yeye na mkubwa wa jeshi Umar bin Saad, amwambia ya ibn Saad, kwa nini wataka kuniua? Asema hao wamenitisha, watavunja nyumba yangu. Imam Hussein amwambia mimi nitakujengea nyumba. Si kwamba al-Imam al-Hussein alayhi salam ilikuwa yuwatumia mantiki ya rashwa, ya hongo. Haa. Pengine mtu aweza kuja akaifahamu makosa kwamba yuko katika kama hizi siasa zetu za kununua watu, kuwatoa katika timu hii kuwapeleka katika timu hii. Hakuwa katika mantiki ya rashwa ya kumuhonga, alikuwa katika mantiki ya inqadh. Ingawa anaamini kwamba nitampatia nyumba huyu atatoka hapa hata niua, si kwa sababu amepata iman na mimi, lakini nitakuwa nimemuondosha kwa kipindi fulani, huenda baadaye akarealize usawa.
Na huenda ikawa leo haitakuwa ni sababu kwake ya kwenda katika jahannam. Hawa ndio viongozi walioleta mapinduzi katika ulimwengu. Uislamu unatumia nguvu, unatumia silaha pale inapokuwa kwamba utumiaji wa silaha ndio suluhisho la kuhifadhi maisha. Kama wewe pale unapomuona mgonjwa amekuwa tayari kukata kiungo chake fulani katika mwili ili aendeleze maisha ya mwili mzima, anapoondosha nyama yake katika eneo fulani la mwili ili ipelekwe eneo muhimu zaidi, maisha yaendelee. Hivyo ndivyo Uislamu unavyofikia katika uamuzi wa mauaji. Sio suala la tukisikia tunataka kufanya mapinduzi, tunataka kufanya mageuzi, tunataka kusimamisha daula, kwamba barabara ni umwagaji damu. Ni ufahamu wa makosa mkubwa wa Kiislamu. Turudi kwenye mada. Thaura inamaanisha kumregesha mwanadamu ambaye ameondoka katika haraka ya kimaumbile aliyoizungumza Mwenyezi Mungu, kuanzia shams, qamar, an-najmu, ash-shajar, zote ziko katika tasbih, zote ziko katika sijida, zote ziko katika taa. Mwanadamu pia anatakikana aungane na msafara huu kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapoondoka katika msafara huu, tunawajibika sisi kwenda kumfuata, kumshika mkono na kumregesha katika line. Na tunapofanya hivyo tuambiwa sisi tuwafanya mageuzi. Lakini huwaje mwanadamu akaondoka kwenye huu msafara? Napenda lugha ninazozitumia zishikwe vizuri. Nimesema mapinduzi ni kumregesha. Unapotumia neno kuregesha, inamaanisha kilikuwako kabla. Unapomwambia mtu iregeshe glass, ni maana ilikuwako kwenye meza ikafanya nini? Ikaondoshwa. Kama haikuwako, haiambiwi regesha, inaambiwa nini? Weka. Unamwambia hii glasi iweke juu ya meza. Lakini unapotumia msamiati ama lugha ya kuregesha, unatumia lugha ya kwamba kulikuwa na wadhi fulani kabla. Kwa hivyo kila mwanadamu alikuweko katika khat ya sunnatullah. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika hii khat, maumbile ya kumtii Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Huja shetani alivyomwambia Mwenyezi Mungu, fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal, niwaondoshe. Unamwambia Mungu, naenda kukaa katika hiyo wa anna hadha sirati, hiyo barabara unaotaka wanadamu watembee, mimi naenda kukaa kwenye hiyo barabara niwaondoshe. Sasa sisi tunashindana na shetani, shetani anawatoa, sisi tunafanya nini? Tunawaregesha. Hiyo ndio mapinduzi. Kwa hivyo alikuwako kabla. Ikiwa alikuwako, alikuwaje akaondoka? Ili tujue sababu zilizomuondosha, ndio tupate kujua mlango wa kufanya nini, wa kumregesha. Minal asaf, leo Waislamu wengi tumekuwa tunafanya kazi ya shetani. Sisi waakilishi wa Uislamu tumeletwa kuregesha watu kwenye siratan, lakini sisi kazi kubwa leo tunaofanya ni kutoa watu kwenye siratan mustaqima. Ama sivyo jamani? Nakuta tunafanya bidii sana kuhakikisha, mfano kama hapa Dar es Salaam kuna Waislamu, sijui population, natoa tu kama namba, kuna Waislamu 100,000, kuna Waislamu 200,000, kuna 1,000,000. Sisi tunafanya bidii sana kuhakikisha wamebaki 50,000. Badala tufanyeni bidii baada ya mwaka kama tulikuwa 500,000 tuwe 600,000. Sisi tunafanya bidii kama tulikuwa 100,000 tufike elfu ngapi? 50.
Yule hakukata nyele kama nilivyokata mimi ni kafiri. Yule hakuvaa nguo kama nilivyovaa mimi ni kafiri. Yule hakula chakula kama ninavyokula mimi ni nani? Ni kafiri. Yule hakuvaa miwani kama ninaovaa mimi, huyo ni nani? Ni kafiri. Sasa ukija ukihesabu kafiri, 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 wanabaki wangapi? Sasa huoni kwamba sisi tuko pale pale, fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim? Ni tuhakikishe tunatoa watu mpaka kwa mambo ambayo ni testi za watu. Unajua kuna zitu ni test, ni dhauq. Wewe utavaa vipi, mimi nitavaa vipi? Ni test. Kama siku moja nilizungumza hapa, kuna qawaid sharia, kuna misingi ya kisharia ya kulinda vazi, lakini yaliyobaki ni tofauti za kimila. Kila mtu ana mila yake, kila mtu ana utamaduni wake, kila mtu ana desturi zake. Hakuna vazi la dini. Hakuna hili ndio vazi la Kiislamu, hili si vazi la Kiislamu. Kama vingi tunavyoona, ukivaa kanzu mfano na kofia ni vazi la Kiislamu, kwa hivyo anaivaa suruali na shati, la, si hivyo. Naam, pamoja na kuheshimu utamaduni wetu ha? Kama Waislamu wa maeneo fulani tunaovaa kanzu na nini na kofia, tunajali, tunaheshimu, na hili ni vazi la heshima la kidini kwetu, lakini halionyeshi identity ya nini ya kidini, kwa maana itakuwa mtu uko hivi. Mpaka kwenye mambo haya madogo ya testi za kuishi na kuvaa na kutembea, sisi twagawanya Uislamu. Thaura tumekuja kuregesha watu katika Uislamu. Alitokaje huyu Muislamu? Juzi nilikuwa nafuatilia, sijui yana ukweli kiasi gani, kwa sababu ni maneno ya kunukuliwa na sijawahi kuyaona kwenye vitabu vya huyu anayetajwa. Mmoja katika maulamai wakubwa wa Masr anaitwa Sheikh Muhammad Al-Ghazali, maarufu katika maulamai wa Kimisri. Bwana mmoja ankwenda kumuuliza, ma hukmu tariki salah? Sema na jamaa, kwa lugha za kikwetu, kuna jamaa pale mtaani haswali. Kwenda kumuuliza shekhe, tunakaa naye kiadia wakati wa kuswali tunaenda kuswali, yeye haendi. Watarajia wewe jawabu aina gani kwa Uislamu wetu wa leo? Sikilizeni alivyomjibu. Alimwambia, hukmu tariki salat an ta'khudha biyadihi ila almasjid. Amwambia hukmu ya asiyeswali, mshike mkono uende naye msikitini akaswali. Yani wewe wakimbia jukumu, wewe umekimbilia kwa shekhe atakakwambie kafir, atakakwambie apigwe mbati, atakakwambie afanywe nini. Yani wataka kumaliza kazi yako uje barazani useme huyu ni kafir. Wataka umalize kazi yako uje barazani useme huyu apigwe mawe, ndio imekwisha kazi. Kazi yako kama Muislamu an ta'khudha biyadihi ila almasjid. Na hiyo si kitu rahisi, si kitu rahisi. Ni urudi uzungumze naye siku ya moja, siku mbili, mwezi, mwaka, umkinaishe, umsome kwa nini, sababu zake ni zipi, mpaka uweze kumwini. Mwisho akamaliza maneno yake akisema, Uislamu watutaka sisi tuwe duatan walasna hukaman. Uislamu unatutaka sisi tuwe ni watu wa da'wa, si mahakimu wa kuhukumu watu, yule akatwe mkono, yule achinjwe, yule auawe, yule afanywe nini. Sisi ni duat ila Allah. Kwa hivyo tunamregesha mwanadamu. Vipi huregeshwa mwanadamu? Mwanadamu haregeshwi tu kwa mageuzi ya kisiasa, ingawa ni sehemu muhimu ya thaura na mapinduzi. Lakini sisi leo tunataka kusimama na mada yetu yaingia hapa kwenye athaura thaqafia. Hapa kabla hatujamrekebisha mwanadamu kwenye akili yake, anavyofikiri, anavyoyaona mambo, anavyoyatazama mambo, Hatuwezi kumshika mkono kumpeleka wapi? Msikitini. Matatizo mengi leo walionayo Waislamu ni kwa sababu ya uhaba wa fikra halisi za Kiislamu au ni ufahamu wa makosa wa Kiislamu, na mfano wa mambo haya ndiyo matokeo yake mengi leo tulionayo. Mimi huwa napenda sana kufuatilia siku hizi katika hii mitandao, na mara nyingi huwa nasikiliza na kusoma kuliko kuchangia. Naona group zimezoundwa, vijana, mijadala moto moto, Wakristo na Waislamu, Waislamu kwa Waislamu, madhehebu tofauti tofauti, wanapenda sana kusoma. Kitu kinachonisikitisha ni jinsi ya misingi na mifumo ya ile mijadala inavyoendeshwa. Alhamdulillah, tunapenda sana kuzungumza sisi, tunapenda sana kujiingiza kwenye mambo ya kidini, lakini kitu cha kusikitisha, hatutaki kuusoma Uislamu. Kuusoma Uislamu inavyopaswa usomwe Uislamu kabla ya kuuzungumza Uislamu. Unapata Sumandia Sheikh wetu hafidhahullah ana neno hili mara nyingi alisema ni kurushiana mawe tu. Watu wanarushiana mawe, watu wanatusiana, watu wanalaaniana, watu wanakufurishana. Basi utumiaji maneno ovyo, kafir, shirki, bid'a, huo ni uzushi, hayo mambo yenu ya uzushi. Na laiti utasimama na mtu kwa muda mfupi umwambie alifafanue kielimu na kifani na kidini ni nini neno bid'a, mpaka tulijue, tutaweza kujua ni mizani gani tutaitumia kujua hunu ni uzushi, huu si uzushi. Hamna kitu. Kitu kikubwa ataruka atakwambia ni kila jambo ambalo halikufanywa wakati wa Mtume, ama ni kila jambo ambalo halikuwekwa wakati wa Mtume. Sisi sote hapa hatukuwekwa wakati wa Mtume, sote ni bid'a. Simple. Unaanza na yeye anayekwambia lugha hizi, anakwambia ni kile jambo ambalo halikuwekwa wakati wa Mtume. Namwambia wewe ndio mtu wa kwanza bid'a, tunaanza na wewe. Kwa sababu wewe huku wako wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hii ndio bid'a. Bid'a ni nini? Naam, bid'a ni kitu kibaya sana kwa madhehebu yote, sio dhehebu fulani tu linaojua bid'a. Madhehebu yote yajua bid'a, na madhehebu yote yakataa bid'a, na madhehebu yote ya Uislamu yalaani bid'a. Na hadithi nitakuja kuwasomea na aya, ala wa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi nnar. Mtume sasa anasema bid'a inatupeleka motoni moja kwa moja. Nini bid'a? Ni misingi gani inaoleta bid'a katika jamii? Vipi tutaweza kutofautisha baina ya jambo linaloitwa bid'a na lisoitwa nini bid'a? Vipi tutajipanga kupambana na bid'a? Thaura ya al-Imam al-Hussein ina mchango gani katika kuondosha bid'a kama msingi wa sahihisho la fikra, kama msingi wa kumregesha binadamu katika siratan mustaqima? Na hii ndiyo maana ninayokusudia ninaposema athauratul husainiya fi muwajahati albid'a, mapinduzi na mageuzi ya al-Imam al-Hussein katika mchango wake kukabiliana na kitu kinachoitwa bid'a. Na hii ndio itakayokuwa mada yetu insha Allahu taala katika siku zitakazokufuatia baada ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa atatupatia uhai na uzima na afya njema ya kuweza kushirikiana katika kufanikisha majalis kama hizi za al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, asante sana Samati Sayyid Aidarus. Tulikuwa naye katika mada kama mnavyoiona inazungumzia Sayyidina Hussein na mapambano yake dhidi ya bid'a. Samati Sayyid kwa haraka ametukumbusha nukta tatu ambazo nimezipata hapa, ya kwamba viumbe vyote katika ulimwengu alioumba Mwenyezi Mungu vimesimama katika tauhid. Kisha akatukumbusha maana ya tharwa, mapinduzi ni nini, na yule ambaye anayesimama kuleta mapinduzi anakuwa na sifa zipi, kama alivyomaliza kutuelezea hapa wana mapinduzi waliofanya mapinduzi katika ulimwengu wa Kiislamu walikuwa na sifa zipi. Na ametuwekea inshallah msimamo ambao atakaopita. Kwa hivyo tuhudhurie wengi kesho tuweze kumsikiliza zaidi, aweze kutuwekea wazi swala hili la bid'a ambalo ni muhimu katika jamii yetu na ambalo linaleta madhara makubwa watu wa kulitumia vibaya. Ni swala muhimu, inshallah tuwe pamoja hapa kesho kwenye saa 2, inshallah tuhudhurie kwa wingi na tuweze kuambia wengine wote ambao tutakaweza kuambia waweze kuwa pamoja na sisi hapa, sote tupate faida insha Allah.